Yes, nafikiri tunaendelea na kikao chetu, lakini mabibi na mabwana ambao mmeweza kufika, kuna wengine hawajaweza kufika, lakini tutawapigia kwa simu. Nafikiri hapa namtafuta Sifaeli Mwabuka.
Halo,
Nafikiri ni Sifaeli Mwabuka.
mimi ni yule yule.
Kuna hii issue ya kikao kuhusu Martha Mwaipaja kutokumuona mama yake.
Mwenzangu nani?
Mada ni ile ile, kutokumuona mama. Haiwezekaniki usiende usimsaidie mama yako mzazi. Kwa hiyo hapo tutachangia hoja. Okay, tuanze na kijana hapo. Wewe huyu Martha Mwaipaja unayemuona saizi ndiye yule ambaye ulimuona kipindi cha nyuma?
Wa zamani si wa sasa,
Sawa, kwa maana hiyo manake pointi yako ni kwamba tuseme kwa saizi amebadilika sana huyu dada.
mambo yamebadilika.
Sawa. Pamoja na hayo kwamba amebadilika au nini, wazo lako la mwisho, unahisi anaweza akaendelea kufanikiwa endapo mama yake akiwa kwenye ile hali?
Haiwezekani.
Naniliu, turudi kwenye mada na turudi kwenye mwongeaji wetu mkuu ambaye atakuwa ni Boni Mwaitege. Hapo wewe tunataka utuambie kwamba hili katika Biblia inazungumzaje kuhusu wazazi.
Imeandikwa, waheshimu wazazi wako,
Sawa, nafikiri kwa msaada zaidi unaweza ukawataja kwamba ni mzazi mmoja au wawili.
baba na mama,
Sawa, manake hapo ni baba na mama. Sasa unahisi ni kwa nini huwa mama wanamdharau sana kuliko baba?
kwa kuwa mama ni mpole, wengi wanamdharau.
Yes. Sasa hapo ninafikiri ndicho ambacho kinamtesa hata huyu Madam Martha Mwaipaja. Hebu uweze kumuonya na kuweza kusisitiza hili kwa kina.
Unatenda dhambi ukimdharau mama yako. Ni
Yes, ni makosa makubwa kumdharau mama yako au kuwadharau wazazi wako, ni makosa makubwa. Au kwa sababu tu ya miili tulionayo, waonye pia katika miili hiyo tulionayo.
Mama ni mama, hata kama unamzidi unene, ni mama huyo.
Sawa. Na wengine inawezekana ikawa labda kwa sababu ya usomi walionao, lakini pia tuwaonye katika usomi huo walionao.
Mama ni mama, hata kama unamzidi elimu, ni mama huyo.
Sawa, nafikiri tuwasisitize jinsi au tumsisitize huyu Martha Mwaipaja jinsi ambavyo mama yake alipata tabu kipindi akiwa anazaliwa.
Mama yako alinusurika kufa wakati unazaliwa wewe dada.
Sasa ni swali la kumuuliza huyu, kama mama alikuzaa kwa uchungu, alikulea miezi 9 na akakunyonyesha, unaanzia wapi hayo mambo?
Unapata wapi ujasiri wa kumtukana mama?
Yani ni swali ambalo tuseme kila mmoja anajiuliza, lakini mimi mabibi na mabwana ninaweza nikasema hii si sawa. Sijajua upande wenu.
Ni pepo hilo.
Sawa, basi kwa hapo nafikiri tuweze kumpa ushauri sasa na tuweze kuhitimisha kwa namna hiyo. Tutoe ushauri.
Mheshimu mama.
Yes, naweza kusema tumemaliza na kikao kitaishia hapa, na wale wa kwenye simu walikuwa wakitusikiliza live, kwa hiyo na wenyewe tunawatoa. Basi baada ya hapo tuseme ya kwamba tunasubiri utendaji kazi. Kwa hiyo tunapokusema namna hii, Martha Mwaipaja, usije ukaenda kujiua au kujizuru, ni jambo la kwenda kujishusha sasa na kwenda kumrudia tena mama yako. Kwa kuwa mama bado ni mzima na ni wa afya, tunakushauri ya kwamba uende sasa ukamwombe msamaha, na wakati mwingine mambo yakakae vizuri mkayajenge. Kikao kimeishia hapo. Lakini mlio karibu na Martha Mwaipaja basi mnaweza mkampigia simu 2 3 ili kuweza kumfariji pia na nini cha kufanya. Lakini sisi wa mtandaoni tunaruka naye.